JKT Tanzania ni timu nzuri, ni timu ya jeshi, ni timu ambayo ikiamua kukaza inakaza, ni timu ambayo unapocheza nayo hutakiwi kuichukulia poa. We Young Africans Sports Club tunakwenda kesho kuingia kwenye mapambano ya kutafuta pointi tatu ambazo zitaakisi kusogea kwenye nafasi sahihi ambayo Young Africans inapaswa kuwa. Lakini vile vile viingilio kwa mchezo wa kesho itakuwa wenyewe wanasema jukwaa kuu lile pale ni shilingi 10,000 na kulikobakia mzunguko ni shilingi 5,000 kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo mashabiki, wanachama wa Young Africans, wapenda soka, Yanga kesho inacheza, mtetezi wenu kesho anacheza, timu yenu ya wananchi kesho inacheza. Tujumuike kwa pamoja saa 10 kamili alasiri, uwanja wa Uhuru tunauita shamba la bibi, ili kuweza kuweka kile ambacho tunakitamani kukiona. Na uzuri wa Boniface Mkwasa Master anasema kesho atacheza zaidi attacking football, hata linda atakuwa anashambulia zaidi. Kwa hiyo njoni muone soka zuri kama ambalo lilionekana kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union nadhani siku 4-5 zilizopita. Kwa hiyo wote tunawapa fursa hiyo ya kuwakaribisha, kuambia kwamba timu yenu sasa iko sawa kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo sina kingine zaidi ya kuwachagiza na ninyi wanahabari, mwende mkawape salamu kwamba Yanga sasa inarudi kwenye nafasi yake na ipo kwenye kupambana zaidi, mengine tuwache wao. Na kama kuna lolote ambalo litatokea uwanjani tutaendelea kuhabarishana. Kwa hiyo tunaombeni ushirikiano wenu mashabiki na ninyi wanahabari tuweze kufanikisha jambo hili. Asanteni sana. Wengine hawajatoka hapa palipokuwa pitch ikitumika zamani, ni matarajio ya Young Africans kuweza kutumika pale, tupakae kwa sawa, pakatengenezwa vizuri, tukaanza kucheza, at least mazoezi yakawa yanafanyika hapa kupunguza other cost za kukodi kiwanja.
Milioni 10 iko mezani tena kwenye mechi ya kesho.
Obvious. That's 100% possible. Na kama kwa mujibu wa Engineer Hersi kutoka GSM ambaye alinipigia asubuhi, lakini nilikuwa niko kwenye mkutano mwingine, nadhani inaweza ikaongezeka pia vile vile, nadhani, lakini 10 million is given. 10 million is given. Na inshallah Mungu akitujalia kesho Young Africans Sports Club tukishinda, mzigo nitaukabidhi mwenyewe mwenyewe. Kwa nini? Afisa mhamasishaji, moja katika hamasa ni kutoa fedha taslimu, ile kuonyesha kabisa kwamba unaleta ule msisimko, ni ile fedha taslimu. Na hii si kwa GSM peke yake, tushaanza kupeleka proposal hata kwa wengine wadhamini wetu, hata na wadhamini wadogo wadogo ambao kama wataweza kudhamini vile vitu vidogo vidogo vile kwa ajili ya kuipa motisha timu na kuinua uchumi wa timu, pia tunawakaribisha. Kwa hiyo hilo liko wazi, kesho 10 million iko baoni, na vile vile nyongeza inawezekana.